Ameniambia tatizo ni mavazi.
Yes. Amen.
Watu wangu hawajakubali kuyavua hayo mavazi.
Oh, yes. Amen.
Ukiyavua mavazi hautaolewa na kuachika.
Amen. Amen.
Ukiyavua mavazi hautaletewa mke wa pili.
Oh, yes. Amen.
Unatoka nje ya ndoa kama mama yako mzazi alivyotoka.
Yes. Oh yes.
Haujavua vazi.
Amen.
Haujalivua hilo vazi.
Amen.
Lakini mwezi huu wa 10 hayo mavazi yatateketea.
Amen. Amen.
Na wewe utavishwa vazi la utukufu. Utavishwa kilemba cha kifalme.
Amen.
Utaitwa kwa uzuri.
Amen.
Kuna vazi Biblia inasema alikuwa amesimama, lakini na wale yani shetani alikuwa karibu naye kwa sababu ya lile vazi alilokuwa amevaa. Joshua, kwa sababu ya yale mavazi aliyokuwa ameyavaa. Yale mavazi yalifanya shetani akawa karibu na yeye.
Amen.
Yaani wewe umaskini upo karibu na wewe.
Oh, yes.
Magonjwa yapo karibu na wewe.
Oh, yes.
Kuteseka kupo karibu na wewe.
Oh, yes.
Kwa sababu ya mavazi.
Amen.
Hebu piga hesabu vizuri. Na mavazi yanayowasumbua watu wengi ni mavazi ya kwenye familia.
Ni kweli.
Yaani wewe una kiburi kama mama yako. Tatizo unaweza ukafundishwa mafundisho mpaka mtumishi wa Mungu akakuwekea mikono na miguu. Kama hujavua vazi, utabadilika siku moja.
Oh, yes. Amen.
Utaona kabisa, oh, jamani, ndio.
Yes.
Bwana usinisumbue. Vazi limereact.
Amen.
Yaani tunajitahidi kubadilika.
Ndiyo.
Yaani mtu anayekusaidia kusaidia hapo. Unaweza ukajitahidi yaani leo nitaongea na mchumba wangu vizuri. Mimi mume wangu unaongea naye vizuri siku mbili. Mungu wangu, vazi la mama yako lilikireact.
Yes.
Ndio mume wangu. Jamani, unaoga au unaoga kwanza? Jamani, jamani, kwani si nimeshapeleka maji? Tayari vazi la mama limereact. Lazima uvuliwe vazi la mama yako mzazi.
Amen.
Makofi mengi.
Amen.